Kuanzia katika mwaka wa masomo 2023/2024, wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani za kipaumbele watakaribishwa kuomba mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ningeomba wanafunzi wanapoomba waangalie yale maeneo specifically katika maeneo ya afya na sayansi shirikishi. Kwa mfano, maeneo ya kipaumbele katika health and allied sciences ni pamoja na clinical dentistry, diagnostic radiography, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba kaangalie, usiseme tu ni maeneo ya afya, lakini tumenyumbulisha na kuainisha yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi na ambayo mara nyingi serikali inapotaka kuajiri watu haiwapati ndani ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati. Kwa wale wanaotaka kwenda kusomea ualimu, kwenda kufanya physics na hisabati, watapata kipaumbele katika kupata mikopo. Lakini tumeongeza mafunzo ya amali kwa ajili ya kuandaa walimu watakaotusaidia katika ule mkondo wa sekondari wa amali, ambapo tutahitaji sana walimu kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu. Tatu, usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Hapa napo ningependa wanafunzi watakapoomba waende kwenye tovuti wakaangalie tunazungumzia nini. Aircraft mechanics, tunazungumzia shipbuilding and repair, tunazungumzia railway construction and maintenance, tunazungumzia global logistics and supply chain management technologist na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu usiombe bila kutambua ni eneo lipi ambalo sisi tunalilenga. Mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada utaanza kupatikana katika lugha ya Kiswahili kuanzia leo tarehe 4 Oktoba 2023 katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tovuti ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na tovuti ya Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Naomba nichukue fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuuzingatia mwongozo huu wakati wa kuomba mikopo. Pili, dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 15 kuanzia Oktoba 7 mpaka Oktoba 22 mwaka huu wa 2023. Narudia, dirisha la sasa hivi mwongozo unapatikana kwenye tovuti nilizosema, lakini dirisha sasa la kuomba mikopo litakuwa wazi kwa siku 15 kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023 mpaka tarehe 22 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huu utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watumie siku 4 kuusoma kabla ya kuanza kuomba. Ni muhimu sana. Unaweza ukaomba ukakosa, unashangaa kwa sababu kipaumbele ulichokuwa unakiwinda ili upate mkopo umekikosea. Tatu, maombi yote ya mkopo yatafanyika kwa njia ya mtandao kupitia www.olas.heslb.go.tz. Waombaji mkopo hawatapaswa kutuma nakala ngumu, yani hard copies, kuja Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Badala yake watatumia nakala laini tu, yani soft copies. Nne, akaunti ya SIPA ambayo mwanafunzi ataifungua ili kuomba mkopo ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwenendo wa ombi na iwapo atatakiwa kufanya marekebisho. Mwombaji ahakikisha anatunza na kukumbuka nywila, yani password yake, ili aweze kuingia katika akaunti na kupata taarifa mbalimbali kuhusu ombi lake. Na tano, baada ya kumaliza masomo, Mwanafunzi mnufaika atapaswa kurejesha mkopo kwa kiwango cha asilimia 15 kutoka kwenye mshahara wake wa mwezi.
Sisi kama bodi tuko tayari kuhakikisha kwamba tutasimamia shughuli hizi ili hiki ambacho tutakizindua kiweze kwenda kwa ufanisi ambao unaufikiria.
Kumekuwa na kasumba ya wanafunzi kupewa ada, kuletewa ada vyuoni, lakini wanakuwa hawasaini, na badala yake tunapata shida kuanza kufuatilia, kwa sababu huu mkataba unakuwa kati ya mwanafunzi na bodi na si bodi na chuo. Kwa hiyo wanafunzi tunaomba wawajibike kwa nafasi zao wanapoletewa allocation za kwenda kusaini kuhusiana na ada na mambo mengine, basi wafanye hivyo kwa wakati ili tuweze kuepuka huu usumbufu ambao unajitokeza hasa kipindi cha mitihani. Vyuo vipo vinajiendesha. Ili chuo kifanye kazi kinahitaji ada. Sasa wewe usiposaini ada unawezaje kuendelea na maisha haya? Kwa hiyo tunaomba sana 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 wazingatie, wawe wasikivu, wafuatilie, wawasiliane vizuri na loan officers, wasaini ada kwa wakati.